Leo jumla wanafunzi 113,504 wa kidato cha sita wameanza mitihani yao ya kumaliza kidato cha sita, na kadhalika wanafunzi wanaosomea ualimu 11,553 wameanza vile vile mitihani yao ya kumaliza masomo yao. Naungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwatakia wote hawa wanafunzi kila laheri katika shughuli zao za mitihani. Na niwakumbushe tu, rais wetu ametuma ujumbe ambao umesambaa wa kuwatakia wote kila laheri. Kwa hiyo mimi naungana na rais wetu tu kwamba na mimi nawatakia hivyo, mimi pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nakumbusha tu wanafunzi wote wanafanya mtihani wazingatie sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa na baraza, na kwamba kutokuzingatia taratibu hizi madhara yake ni makubwa sana. Vile vile wasimamizi wote wa mitihani na waendeshaji wa elimu katika vyuo na mashule yote ambapo mitihani inafanyika pamoja na zile kamati za mitihani, tukumbuke kuendeleza umakini kuhakikisha kwamba kweli mitihani inafanyika kulingana na sheria na taratibu za baraza la mitihani, ili kuepusha madhara ya kuja kuchukuliwa hatua kwa kukiuka taratibu. Na vile vile ukiukaji wa taratibu unaonea wale ambao wanafanya mitihani yao kulingana na taratibu zinazoendelea. Narudia tena kuwatakia wanafunzi wote walioanza mitihani leo kila laheri na baraka tele katika shughuli zao za mitihani, wafanye kwa taratibu, na wazazi wawasaidie pale panapowezekana kuwakumbusha taratibu, kuwahi kwenye chumba cha mtihani. Ukichelewa chumba cha mtihani unaweza ukazuiwa usifanye, huwezi kuingia kwenye chumba cha mtihani kama umechelewa kwa zaidi ya nusu saa. Kwa naomba na wazazi tuwakumbushe wanafunzi wetu na wanafunzi tukumbushane kuhusu hizi taratibu na kanuni za mitihani.